Wa an Asmaa binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala fi damil haidhi yusibu ath-thawba tahutuhu thumma taqrusuhu bil ma' thumma tandhahu thumma tusalli fihi, muttafaqun alayhi. Asma binti Abi Bakr, huyu ni miongoni mwa watoto wa Bakari, bali ni mtoto wake mkubwa kumshinda Aisha. Aisha ni mdogo, huyu ni mkubwa. Ana manakibu mengi huyu. Miongoni mwa aliyoyafanya ilikuwa ni kupeleka chakula na habari kule pangoni alikojificha Mtume na baba yake wakati wakihama kwenda Madina. Ana habari nyingi. Anasema kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala fi damil haidhi, Mtume amezungumzia na kusema kuhusu habari ya damu ya hedhi. Habari ya damu ya hedhi, nafikiri tutakuja iangalia zaidi damu hii kwa wanawake ni damu ya aina gani katika milango ambayo inafuata huko mbele. Mtume amezungumzia damu ya hedhi yusibu thauba, ambayo inaingia katika nguo. Tumeelewana eh? Ambayo inaingia katika nguo. Tahutuhu, ataisugua, thumma ataikwangua, thumma takrusu bilma, kisha ataisugua kwa maji. Anamwagia maji huku anasugua mpaka itoke. Thumma tandhahu, kisha atainyunyuzia maji. Maana yake airashie maji, yale maji yawe yanaondoka, yanakuja maji tahara sehemu ile. Tumeelewana eh? Kwa sababu najisi unapoifua kwenye chombo cha maji ambayo ni maji machache, ile najisi inatapakaa pale. Na hedhi, damu ya hedhi ni damu ni najisi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kwamba tahutuhu, anaikwangua, thumma takrusuhu, kisha unaisugua bilma, kwa maji, thumma tandhahuhu, kisha unanyunyizia maji. Maana yake maji yamwagike chini, yasiingie kwenye chombo ikatapakaa. Maana yake uitoharishe ile nguo, ile sehemu ambayo imeingia najisi hii. Thumma tusalli fihi, kisha utaswali katika nguo hiyo. Hadha alhadithu rawahu aidha Ibn Majah bilafdhin aqrisihi bilma, imekuja katika lafdhi ambayo amepokea Ibn Majah akimwambia Asma Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqrisihi bilma, isugue hiyo nguo kwa maji, waghsilihi, na ioshe. Wali Ibn Abi Shaiba bilafdhi, imekuja katika riwaya ya Ibn Abi Shaiba kwa lafdhi hii, iqrisihi bilma, isugue kwa maji, waghsilihi, na ioshe nguo hiyo, wasalli fihi, na usalie. Wa ana hadithi Ummi Qais binti Muhsin annaha sa'alat Rasulullah an dami alhaidh. Vile vile katika hadithi ambayo hadithi ya Ummu Qais ambaye yeye alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu damu ya hedhi, yusibu thawb, ambayo inaipata nguo, inaigusa nguo. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakihi bisal'i waghsilihi bima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia isugue damu hiyo kwa jiwe, bisal'i, isugue kwa jiwe damu hiyo, waghsilihi bima, kisha uioshe kwa maji, wa sidrin, na mkunazi.
Hadithi hii na hizi ambazo zimetangulia zote zinaonyesha namna gani ya kwamba najisi inapooshwa basi zile hali zake tatu lazima ziwe zimeondoka. Umeelewana eh? Hali tatu zile za najisi ziwe zimeondoka. Hali ya kwanza rangi. Ndio maana Mtume mpaka kwenye baadhi ya riwaya amesema hakihi bisal'i, isugue kwa jiwe, maana yake yaondoe nini? Ile rangi lisionekane ile doa pale la rangi ya hedhi ile. Ndio maana akasema kama kuna ulazima wa kuisugua hata na kijijiwe ikaondoka, basi sugua. Kama wepesi huo upo, kwamba utakaposugua kidogo, maana sio usugue mpaka sasa jinguo lichanike. Maana mtu mwingine kwa sababu kasikia hivyo atachukua jiwe kabisa mpaka pale papajijitundu hilo. Sasa itakuwa nguo zote sasa zina matobotobo. Usugue kwa saizi nyepesi, kama itakuwa ina uzito kuondoka, ile inakuwa ni maafu anhu, inasameka. Umetumia juhudi zako zote lakini haikuondoka ile najisi rangi yake, maana yake haina madhara kuwepo kwake, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa katika lile inaloliweza. Kwa hiyo najisi yoyote unayoiosha na kuiondoa, kwanza iondoke rangi yake, uwe na juhudi ya kuondoa hicho. Hali ya pili, harufu yake iwe imeondoka. Sio umeosha najisi lakini ukinusa waisikia bado ipo, lazima harufu iondoke. Hali ya tatu, ladha, kama yaonjeka. Tuelewana? Hatuna maana kwamba mkaonje mikojo. Hatuna maana hiyo. Kama hiyo najisi inawezekana kuonjeka, ni kitu ambacho chaonjeka, ladha yake basi pia iondoke. Lakini ghaliba ya najisi nyingi ni katika vitu ambavyo havionjeki, basi utajitahidi kuondosha rangi yake na kuondosha harufu yake. Ukishafanya hivyo, basi najisi ile imeondoka, kama wepesi upo. Maana kuna najisi nyingine kama kinyafungo. Unajua kinyafungo hii? Mzee Salim unajua kinyafungo? Kuna kijimdudu hicho porini, kikukushika kina harufu mbaya, kila utakavyofanya ukinusa wanuka kinyafungo. Sasa hii kama usitafute kujichubua na majijiwe, najisi kama yaiondoke harufu yake, ukatafuta kila kitu mpaka visu pia wajikwangua. Kama umetumia njia zote harufu bado ipo, pia hii imesameheka kwa sababu umetumia juhudi zote. Kama rangi ipo pia imesameheka, lakini kadiri ya uwezo wako jitahidi vitu hivyo viondoke katika najisi. Nini tunafaidika na hadithi hii? Anna dama alhaidhi najas, damu ya hedhi ni najis. Damu ya hedhi ni najis. Wayasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Ni najisi hiyo yenyewe, na ni najisi pia kumwendea mwanamke akiwa kwenye hali hiyo, bali ni haramu zaidi. Faida ya pili, wa annahu yajibu ghasluhu wal mubalagha fi izalatihi, ni lazima ioshwe inapoingia sehemu damu hiyo na kujitahidi katika kuiondosha kwake rangi na harufu yake.